Ukimya uliotawala siku hiyo ni kana kwamba unaashiria tukio kubwa litakalokuja kutokea. Ni katika nchi ya Syria, mji wa Damascus, tarehe 21 ya mwezi wa 4, siku ya Alhamisi, ambapo Sheikh Ramadhan al-Buti alikuwa na mhadhara wake kama ilivyokuwa kawaida yake. Ilikuwa ni mida ya jioni ambapo Sheikh Ramadhan al-Buti anaingia katika darasa lake, huku hatua zake zikiwa ni fupi zenye wasiwasi, kana kwamba ni mtu mwenye wasiwasi na kesho yake. Sheikh Ramadhan al-Buti alisifika hasa katika kutoa darsa zake za iman, tasawuf pamoja na kuhusia kunako amani katika kipindi ambacho Syria ilikumbwa na machafuko. Darasa zake zilijaa watu wengi sana. Hii ni kutokana na ufasaha wa kuzungumza kwake na ushawishi aliokuwa nao katika maneno yake.
عباد الله، أقولها لكم بحق، إني لا أخجل من الله عز وجل عندما أسمعه يدعوني ويدعو أمثالي من عباده إلى الإنابة والتوبة، إلى المغفرة، إلى الرحمة، مهما كانت الأوزار كثيرة والمعاصي وفيرة، ثم لا ألتفت إلى ندائه. عندما أسمعه يقول في الحديث القدسي: يا عبادي إنكم تخطئون في الليل والنهار وأنا أغفر الذنوب جميعا فاستغفروني.
Usikivu mkubwa na utulivu uliojawa na umakini wa kusikiliza waumini hao katika wakati ambao hawakufahamu ya kuwa wako katika sekunde za umauti. Katika kona ya msikiti, kivuli cha umauti kilijificha. Mtu mmoja alisimama huku akitembea kwa kukata mabega ya waumini waliokuwa wameketi kwa utulivu. Hatua zake zilikuwa nyepesi na macho yake yalikuwa ni makali. Mikono yake iliyoshikilia bomu aliificha ndani ya nguo yake. Sekunde kadhaa alipomkabili Sheikh bila woga, alijilipua huku moshi, moto na vumbi vikizingira msikiti na ukimya ukatawala. Damu za Sheikh zilitapakaa katika kitabu alichokuwa amekishika, na hapo hapo Sheikh umauti ulimkuta. Sheikh Ramadhan al-Buti aliuawa akiwa na miaka 84 akifundisha tafsiri ya Qur'ani siku ya Alhamisi. Sheikh Ramadhan al-Buti ni mwalimu wa walimu wengi na wanachuoni wakubwa wa Kiislamu wanaotumikia Uislamu na waliotumikia Uislamu. Mwenyezi Mungu amrahamu Sheikh Ramadhan al-Buti.